CCT TV kwa uhakika wa neno la Mungu.
Mtazamaji ambaye unatazama sasa, naitwa Mchungaji Mathew Muga kutoka kanisa la Revival Centers Church Tanzania.
Karibu ujifunze neno la Mungu.
Leo tunataka tujifunze habari za maono, na maono ambayo nataka tujifunze hapa si maono ya mtu. Tunajifunza habari za maono ya Kristo, ambayo haya maono ya Kristo yanatupasa sisi sote tutembee katika hayo maono na sio kujitia kwenye maono yetu sisi wenyewe. Na maono haya Yesu alikuja akayaweka, na tunapozungumza maono ni msingi wa mafundisho. Maono ni dira, ni mwelekeo. Kwa hiyo ule mwelekeo ambao Kristo aliuleta kwa ajili ya kanisa, ndio na sisi tunapaswa kutembea na huo mwelekeo na si vinginevyo. Hatupaswi kutembea na mwelekeo wa mtu mwingine awaye yote. Na tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 10, sura ya 4 mstari ule wa 18. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sasa tunaona maono haya, ndiyo maono ama dira, mwelekeo wa kanisa, mwelekeo wa watumishi wa Mungu, mwelekeo wa mitume ambao Kristo aliuleta ni hii, ndio dira hii inayotembea. Haya ndio maono ya kanisa, na maono haya ndio ambayo sisi tunatakiwa tuyachukue, tuyapeleke kwa watu, ili watu waweze kuyaamini haya maono na kuweza kutembea wakiwa salama. Sasa ni mbaya sana mtu kujitia katika maono yake. Sasa hivi unaanza kuona kila mtu anasema mimi na maono yangu, huyu anasema na maono yake, yule anasema na maono yangu, na wanawalazimisha watu watembee katika maono yao wao ambayo wako nayo wao. Wanashindwa kuambia watu kwamba wanatakiwa watembee katika maono yale, maono ya Kristo. Kifupi ni kwamba hakuna mchungaji aliye na maono yake, hakuna nabii aliye na maono yake, hakuna mtume aliye na maono yake, hakuna mwinjilisti aliye na maono yake, wala hakuna mwalimu aliye na maono yake. Maono tulionayo ni maono ya Yesu Kristo, na injili tunatakiwa tufundishe ni injili ya Yesu Kristo peke yake na maono yake. Na hili ndio kongwa kubwa ambalo sasa limelikuta kanisa. Kwa hiyo imetokea sasa watu wengi wanasema wamepata maono. Mwingine anakuambia nimepata maono ya chumvi, mwingine anakuambia nimepata maono ya mafuta, mwingine anakuambia ya udongo, mwingine anakuambia maono yangu ni ya majani, mwingine mishumaa, mambo mengi, alafu anakuambia amepata mafunuo. Biblia inasema hakuna mafunuo mapya juu ya mafunuo ya neno la Mungu. Yaani hakuna maono juu ya maono, hakuna mafunuo juu ya mafunuo, na hakuna mafunuo mapya ambayo yako nje ya neno la Mungu. Hakuna maono mapya ambayo yako nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo hapa ni jambo la msingi ambalo tunatakiwa